Watu wengi wanamshutumu sana Mwamnyeto, mimi mmoja hapo nilikasirika. Umeelewa? Lakini tusimbeze yule peke yake. Kuna mambo mengine yamefanyika pembeni ila watu wameyaficha kwa sababu hawezi kuyatoa. Yule ana mapungufu yake, yule ni mchezaji.
Limeeleweka hilo, limeeleweka.
Umeelewa? Kwa hiyo tusipende kumlaumu na ifikie hatua mpaka kufika hatua kuna mimi nimeona kwenye nani kwenye mitandao walimtukana, niliona kwenye mitandao walimtukana mamake Mwamnyeto. Mimi naomba kwanza la kwanza Yanga tumuombe radhi. Mama, mimi nakuangukia mama Mwamnyeto, nakuomba radhi mimi kwa kama shabiki wako mama yangu, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Mama, nakuomba ili swala nisikie kwangu mimi nikiwa kama mamake. Kingine kwamba niseme mchezaji anayote ana makosa. Sababu kama tukimwona Mwamnyeto, Dube alikosa magoli takribani 4. Max alikosa magoli takribani 3 4. Kwa nini tumlaumu mtu mmoja? Kila mtu ana mapungufu yake.
Hiyo kawaida kwenye mpira bwana.
Maana tusifanye hivyo jamani. Yaani katika michezo natakiwa ukubali kila jambo. Abitenda kujaje? Abitenda kujaje kwamba wewe kuna kushinda, kuna kufungwa na kusuluhu. Kama tumefungwa tusimlaumu mtu.
Nataka nijue kwa namna gani mlikuwa na pressure jana mtani wako alipokuwa anaongoza ligi.
Mimi niseme kwamba pesa nilikuwa nayo kwa sababu goli la kwanza nilivyoona la kwanza nilishangilia sana. Niliona kwenye uhalali fulani nikasema leo nikashangilia, nikasema leo bwana watakufa nyinyi. Lakini nikawa nyumbani kwangu nikaangalia baada ya goli la kwanza alipata wale waliosazisha la pili, nikazima TV. Nikasema hapa hakuna chochote hapa, mambo chafanyika. Kwa hiyo sikupenda jana Simba washinde.
Abdalla kumuita Dula
Yaani ina maana sawa sana Mo kumuita Kasimu.
Mohamed ya.
Mo kumuita Kasimu. Umeelewa? Mo kumuita Kasimu. Wale baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo nikasema funika kwa mwanangu apite.
Na ndio kama walivyokuwa wanasema kwamba nyinyi leo mnacheza na ndugu zenu Mudi na Mohamed. Kwa namna ambavyo Singida wameicheza, wewe umeionaje hiyo?
Muda Mohamed, mimi Mudi, mimi ndugu yangu.
Wewe na Singida yani, sio Mudi na Mohamed? Yani sasa Mwigulu na Mchemba leo mlicheza.
Nyimbo mna maneno sana nyinyi waandishi au mnaambia wanakula wa pembeni?
Eh?
Uwezo Yanga ameonyesha uwezo. Hebu angalia soka alipiga Yanga.
Yeah.
Umeelewa kabisa?
Ndio.
Magoli afunga na Kwelo mawili ambayo afunga na nani Mzoai.
Simu zimeita.
Au muda.
Umeelewa? Magoli yote mazuri.
Ndio.
Kwa Tuislamu tusema kwamba magoli hapana. Magoli mazuri sana tumetafuta. Mtafute mtafute.
Lakini unaona ubingwa? Unaona ambavyo mnacheza na Simba ambavyo wanacheza?
Unajibu swali. Yanga bingwa.
Yanga bingwa, Simba wakutisha.
Au ukimwona Simba kaka juu
Nani?
Simba.
juu Yanga hajacheza.
Ananitisha kwa nini?
Namna ambavyo wanacheza.
Yanga bingwa. Simba acheza mchezo gani?
Unajua una mechi na Azam wewe.
Nani?
Una mechi na Azam.
Yaani Azam.
Unakuja hapa KMC. Au tunacheza naye wapi?
Yanga bingwa.
Hiyo mechi na Azam kwanza tunacheza na wapi hao?
Wapi?
KMC anakuja au wapi?
Si wenyeji.
Wanakuja KMC.
Ndio.
Mwanza.
TRA anakuja wapi tena?
Sasa wakutishi namna ambavyo wanacheza?
Nani?
Sasa Chobwedo akija hapa anatoka.
Yupi? Yaani wewe mlete Azam, mlete TRA, mlete wote ambaye tunamalizana sisi.
Ndio.
Hapa alama tatu hapata hata moja. Akichukua hata alama moja nikate mashikio na singo.
Unasema?
Azam TRA akipata uwanja huu
Ndio.
Hata alama moja.
au uwanja wa Mwanza akipeleka, nikate mpua, masikio na shingo, kata ua kabisa.
Nikate kabisa.
Ua kabisa, akipata alama moja, ua kabisa, ni uwe ni kwamba sipo katika uhalisia wa kushabikia timu.
Wewe kinachokupa kiburi sana nini?
Timu iko vizuri, mwana timu inavyocheza.
Yeah.
Unaona mzuri, wewe mtu analikuwa anapiga mtu kazi. Starboy kampiga mtu kanzu. Kalais kamrudisha kamleta tena. Utakaje?
Huyo Okello na balaa huyu baba.
Huyu hatari. Yaani huyu hivi Ulaya tuna mchezaji mmoja Haaland.
Lamine Yamal.
Lamine. Lamine Lamali.
Yamia?
Lamine
Huyo huyo ya mali.
Jamali.
Sasa mtu kaingia dirisha dogo.
Sio Jamali, sio Jamali, ya mali.
Lamali ya Jamali.
Ya mali.
Lamine Jamali.
Ah, sio Jamali, ya mali.
Umri mdogo mambo makubwa. Umri mdogo mambo anayofanya makubwa.
Lamine Jamali.
Ya mali.
Yamal.
Lamine Jamali Lamali.
Ya mali.
Lamine Lamali.
Na huyu ni Okello.
Usipite na
Na huyu ni Okello.
Ndio unamfananisha na nani?
Okello Yamal.
Lamine Jamali namfananisha na Allan Okello Starboy.
Ndio.
Au sio?
Lamine Lamali namfananisha na Alan Starboy. Yaani una mtoto kama Messi.
Bwana umeyazungumza mengi, zungumza sana mashabiki wengine wa Yanga Afrika. Zungumza na mashabiki wengine wa Yanga Afrika kuelekea kwenye michezo ijayo ya ligi kuu.
Bwana, washabiki wote wa Dar es Salaam Africans, takribani viongozi wangu wote ambao mechi itakayofuata, kikubwa kwamba tumuombee Mwenyezi Mungu kwamba timu yetu ifike kwenye kileleni, tuende hivi hivi mpaka msimu ambao tutakayemaliza.
Ndio.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu, leo tumepata alama tatu, tunaendelea tena mechi ambayo itakuja na Namungo tarehe 25 Tarehe 25,
25, 25.
Jumatatu,
25 na Namungo. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu tumepata alama tatu basi. Toto mudogo yake mina piojo. Toto mudogo yake mina piojo. Ile michezo anaoicheza Singida Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi onyo. Lamine Yamal.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.